Inaweza kufika 15,000 au 20,000.
Ndio.
Ule uwanja unaingia watu 15,000 tu. Lakini pia kumbuka kwamba Platinum imekwisha. Umeona? Lakini VIP ile ya 100,000 imekwisha. Kwa Zanzibar huwezi kupata hiyo package, wale washanunua unawaweka wapi? Lakini pia hawa 15,000 tayari washakata. Zanzibar wakiona timu iko pale, kuna mashabiki zaidi ya 20,000 naamini watakuja uwanjani. Umeona? Lakini wale waliokata VIP B 30,000. Mechi iliyoisha pale Zanzibar ilikuwa 40,000 kama unakumbuka, kwenye ile eneo la VIP B na A.
Ndio.
Sasa ukisema unawapeleka pale, je, wale waliokata 30,000 unawapeleka mzunguko? Kwa hiyo kuna ugumu ndani yake. Wataleta shida sana. Watu tayari washakata, wale Berkane watakuja na mashabiki wao, tutawaweka wapi?
MZARAMO, ugumu upo kwenye logistic ya uwanjani ama ugumu upo kwa maana Simba na make ziko tetesi ama taarifa inayosema watu hawaukubali sana mashabiki wa Simba, na tulikuwepo wote kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Stellenbosch ambayo ilichezwa pale na Simba alishinda bao 1-0. Wewe unaona ugumu upo kwenye logistic ama tuseme ni bahati ama ni kitu gani?
Ugumu ni uko kote kote kote. Ukiangalia ile picha ya pale ni tofauti na Benjamin Mkapa. Na usiwafanye hao wajinga kama wameomba ile, wanaamini kwamba Benjamin Mkapa hatoki mtu. Hii kauli wamekuja wengi pale Vingunge Ngumbalumwiru wamekufa, Al Ahly kafa pale. Umeona? Kwa hiyo kuna wengi wamekuja Kaizer Chiefs nani wamekufa pale. Kwa hiyo ina maana wanajua hata huyo Berkane alikuja kafa pale. Kwa hiyo wanakaa wana nani, huu uwanja una siri gani? Watu wanapokuja wanakufa na kutumia uwanja wako vizuri, sio Simba tu, hata uko nje ya nchi tunaona kwenye mashindano ya klabu bingwa Barcelona PSG, unaona Barcelona kuna mwaka mmoja alienda kwa PSG alichezea 4-0, lakini Barcelona alimleta kwake pale alimpiga 6-1.
Nakumbuka 6-1.
6-1 akatoka PSG. Kwa hiyo kutumia uwanja wako wa nyumbani vizuri inakufanya uwe na confidence kwanza na ule uwanja ushauzoea na nini. Zanzibar kiukweli sisi wageni kwenye ile pitch na wachezaji wetu. Kuna wachezaji ndo kwanza mara kwanza wameenda kucheza na wale Stellenbosch.
Lakini Simba sio wageni katika ardhi ya Zanzibar, kwa sababu nakumbuka fainali ya mwaka 93 ambayo Simba alicheza dhidi ya Stella, alikuja pale katika uwanja wa sasa hivi tunaita ni shamba la bibi. Kambini alikuwa kule akafanya mazoezi akajiandaa na kila kitu, lakini sivyo bahati ndo akaja akapoteza mchezo pale. Kwa maana uwenyeji, mimi naamini Simba ni mwenyeji, labda mtu ambaye unazungumza vitu vingine, lakini
Yani ninachosema mimi unatakiwa kunielewa. Tuna wachezaji 75% ni wapya. 75% ni wapya. Na uwanja ule ndo kwanza mara kwanza wameucheza. Unajua kuna pichi ukifika ukicheza mara kwa mara unakuwa una uwezo nao pichi. Unajua kuna zile rula za kupiga V, napiga hii na kwenda
Na malizia so Lula na Chocho pia.
na chocho pia, vyote vinahusiana.
Ndio.
Hii ni vita kaka.
Sawa.
Ubaya ubwela unatakiwa ukafanyike kila sehemu.
Labda wewe maoni yako ulikuwa unaona nini kifanyike kwa muda huu uliobakia?
Inabidi viongozi tu wapambane, ile ngoma irudi kwa Mkapa. Vinatakiwa viongozi wengi waje pale waangalie fainali, lakini kuna watu wanatoka nje ya nchi wanakuja ile VVIP pale ya waheshimiwa, watu wenye uwezo wao, viongozi wa mpira. Zanzibar ni ndogo sana, na nyinyi hata waandishi naamini kaitakuja pale ile sehemu yenu ya chini sijui kama mtapata. Si mna sehemu yenu ile chini Zanzibar pale. Sasa kwa itakavyokuja pale ile pia itatakiwa itumike na watu hawapatosha. Kwa hiyo ina maana kutakuwa na shida juu ya kule. Kwa hiyo Mungu atujalie viongozi wetu wawe majasiri, waanze kujenga hoja nao, waombe kinachowezekana, kama wanatakiwa kuja kufanya vipimo wafanye, watu wote waje Lupaso. Kitu kingine kinachoumiza zaidi, unajua watu wote sio ukiuwezo wa pesa wako sawa. Kuna matawi yetu yanatoka Arusha, kuna matawi yanatoka Mwanza, kuna matawi yanatoka Kigoma. Umeona mengi na washatoa nauli na washalipa tiketi. Umeona washakata tiketi. Unajua si online tu mtu anakata kadi anayo mtu wa mpira. Wale watakapokuja hapa kwenda Zanzibar na kurudi hapa kuna 70 nyingine elfu. Lakini Zanzibar hakuna gesti ya 20,000. We Mkeyenge unajua hakuna. Unachukua apartment 60,000, 70,000.
Lakini MZARAMO nakuelewa, lakini mpira ni pia ni gharama.
Gharama, lakini sio kwamba alokuwa hana uwezo wa pesa asiende uwanjani. Ilivyofanywa kwa Mkapa mtu kawashawishika. Ingeambiwa tokea mwanzo Zanzibar, mtu angeweka hela yake mfukoni, asingekata tiketi, angesema kule sasa tunapokwenda kule kwa mwewe, mimi mbaiwayu Kinega, wacha nikae nyumbani, kama ilivyokuwa maneno yangu mimi niloyasema.
Ndio.
Uwezo wa kulipa dola 1200 sina, kiukweli sina.
Ndio.
Ndio maana tunaishia kwenda sijui Tabora wapi wapi wapi. Lakini uwezo wangu nilisema kama Zambia labda hapo gharama 400,000 500,000 pale nitakwenda, na Uganda utakwenda. Ndio maana ukaona Prime Restaurant ameweza kuniwezesha kunilipia ile kama mdhamini wangu na kuhakikisha kwamba nimekuja kama ambassador wa Prime.
Sawa.